Na mdahalo wetu mashinani leo ni kuhusiana na uhamisho wa wakuu wa shule. Tukiangalia, nitakuwa na kuonyesha idadi tu katika takwimu zile kutoka TSC za kuonyesha walimu ni wangapi waliohamishwa kutoka wapi kwenda wapi kuanzia siku gani, tukijadili na kuangalia kwamba kuna zaidi ya wakuu wa shule 8,000 ambao hao wako katika huu mchakato mzima ambao wakati wowote wanaweza kuhamishwa. Lakini kwa nini wahamishwe? Sami Chelanga anajiunga nami hapa ambaye ni katibu wa kitaifa KUPPET na yuko hapa, si katibu mkuu lakini katibu wa kitaifa ambaye yuko nami hapa, amejiunga nami, atakuwa ananisaidia kuchambua huu mdahalo. Karibu sana Sami, habari ya utokako?
Asante sana ndugu yangu. Salama sana.
Kwema?
Yes, kwema kabisa. KUPPET tunaendelea vizuri na tunaendelea kutetea walimu.
Muendelea vizuri au sio?
Yeah, kabisa.
Zaidi ya wakuu wa shule 5,000 walihamishwa na baada ya nyinyi kupiga kelele bado uhamisho ule uliendelea. Kwa nini mlipiga kelele na bado ukafanyika?
Tulipiga kelele kwa sababu jinsi tunavyojua the fair labor practices zinasema kwamba mwajiriwa lazima afanye kazi kwa mazingira ambayo anafurahia, mazingira ambayo yanamwezesha kufanya kazi vilivyo. Sasa hapa tunaongea kuhusu walimu wakuu na sisi kama chama tungependa kuomba TSC wahakikishe kwamba hao walimu wanachukuliwa kwa shule ambazo wanaweza fanya kazi vilivyo, ili wanafurahia, ili mwajiri asikuwe na mambo mengine ambayo yanamsumbua.
Naam.
Na sisi kama chama cha KUPPET tunasema kwamba hatukuandika mkataba wowote, hatukuhusishwa kwa huu uamuzi. Kwa sababu unakumbuka jinsi tulivyo sign CBA. Na kabla ya hiyo CBA tunajulishwa kwamba kuna mashirika, kuna KESHA ambayo inajumuisha walimu wakuu wa shule za upili, alafu kuna KEPSHA ambayo ni walimu ambao wanasimamia shule za msingi.
Naam.
Sasa hapo kuna chinzi ambavyo kulikuwa na confusion fulani wakati labda tume iliongea na hivyo vikundi wakakubaliana kwamba hao walimu wahamishwe. So bila kuhusisha vyama vya kutetea walimu.
Naam, kunradhi mtazamaji, ile idadi ni zaidi ya 500 wala si 5,000, mdomo umeteleza kidogo. Lakini swali jingine ambalo litakuja ni je, nguvu zenu ziko wapi iwapo mlikataa na bado uhamisho ukafanyika? Inatoa ishara gani kwa nyie watetezi?
Unajua ni jukumu la tume la kuajiri walimu kuhamisha, kuajiri na kuhamisha au kudeploy walimu wafanye kazi kila sehemu ya nchi ya Kenya.
Naam.
Kwetu sisi hatupingi sana, lakini tunasema kwamba huo kuhamisha kwa walimu wakuu uwe na utu. Mwalimu akiteta, akiwa na tetesi aseme, asikizwe chinzi, labda familia, wengine hata wako na matatizo ya kiafya. Na wengine uliona chinzi walivyoanza huo uhamisho, unaitwa delocalization.
Naam.
Unaona chinzi walimu wengine wakuu walivyopata resistance kutoka mahali walikuwa wamehamishiwa. Pia kuna shule ambazo hao walimu walikuwa wanahudumu na walikuwa wanafanya kazi nzuri. Walikuwa wanafanya kazi nzuri. Sasa wale ambao walikuwa wanapokea huo huduma, wanafunzi na jamii ya shule hizo hawakufurahia huo uhamisho. Kwetu sisi tunasema kwamba jambo kama hilo, uhamisho wa walimu wakuu wakati unapofanyika, ni vizuri kuhusisha washikadau wote.
Tumeuliza swali mitandaoni iwapo uhamisho huu unaweza kuwa na athari kwa wahusika, tukiangalia TSC na vile vile walimu, ni athari gani ambazo zilikuwa zinawatia hofu mpaka mkao mnakataa?
Kwetu sisi hatutaki kusema kwamba tunakataa hasa, kwa sababu moja ya malengo ya elimu ni kuwakutanisha Wakenya pamoja, cohesion, La walimu wanachangia pakubwa kukutanisha Wakenya pamoja, na kufundisha wanafunzi wetu maadili.
Naam. Wakenya.
Na kwetu sisi sio kukataa vile, lakini jinsi inavyofanyika.
Athari je, ingawaje pengine iwapo kungekuwa na athari zingekuwa zipi za huu uhamisho?
Huu uhamisho la kwanza ni kwamba unaathiri the learning process ambayo iko inaendelea kwenye mashule. Kutokea huo uhamisho, Unaona, hata tuliona juzi wakati wazazi walipoteta, wakasema mwalimu wao kama hatarudishwa hakuna masomo yataendelea. Na shule zingine kuna kuwa na ule confusion wakati wa handing over, taking over.
Naam.
Athari nyingine kwamba unajua tume imekuwa na practice ya kuhakikisha kwamba walimu wakati wanapohamishwa ni labda mwisho wa muhula au mwisho wa mwaka. Lakini huu delocalization umefanyika na wengine walimu wengine wanahamishwa katikati ya muhula, na hiyo inaathiri programs za shule. Na kwetu sisi tunasema kwamba wakati TSC inavyotekeleza huo uamuzi wa kuhamisha, unaita delocalization, wakati unapofanya wazingatie pia that order na kuhakikisha kwamba kuna flow mzuri ya masomo katika shule, na pia kusikue na confusion ama conflict na washikadau wa shule. Kuna board za shule, kuna pia hata sisi kama vyama, kama chama cha KUPPET hasa, kile ambacho kinatufanya pia tuwe na shaka ni kwamba kuna njia moja ambayo tunaona kwamba wale ambao ni viongozi wa vyama wanalengwa.
Muwe na shaka. Kivipi?
Unakuta mtu ni kiongozi wa chama cha KUPPET labda katika tawi fulani, na huyo labda kwa sababu tume inataka labda kupunguza tetezi jinsi wanavyotetea walimu hao, wanasongeshwa kidogo, wanatolewa waende kwa matawi mengine
Naam. Wanatolewa wanapelekwa kwingine. Kwa hivyo unahisi kwamba kuna mwingiliano wa kisiasa hapa ndani?
labda. Yes.
Na katika huu mwingiliano wa kisiasa ambao unazungumzia, je, unaona ni kati ya nani na nani na unaweza kusuluhishwa vipi? Manake anayeumia ni nyasi, nyie ng'ombe mkipigana.
Labda wale ambao wanahusika hasa ni madirectors katika wa tume, na wengine pia kuna maingilio ya siasa, wengine ni viongozi wa siasa, na labda hatutaweza kuthibitisha, lakini jinsi tunavyojua kwamba kama mtu ni kiongozi wa chama, labda chairman wa KUPPET katika branch labda ya Bungoma ama Kakamega au hata Baringo nitokako mimi, huyo alichaguliwa na walimu na alichaguliwa kwa madhumuni ya kuwakilisha walimu na kuwatetea na kuwalinda katika sehemu mbalimbali, mambo mbalimbali yanayohusu walimu, and they have a term.
Naam.
Kuna term ya 5 years. Sasa sisi
Ambao watahudumu katika ile miungano yao, vile vyama vyao.
katika miungano yao, kwa sababu walichaguliwa kwenye tawi, huyo mwalimu akihamishwa aende kwa another county, county nyingine, hawezi kuhudumu tena, atapoteza huo wadhifa, anakuwa bure.
Naam. Hawezi kudumu, anakuwa bure.
Yes.
Manake tunaona pia kuna wale 82 ambao ni wanat pia walihamishwa, walikuwa ni viongozi katika yale maeneo yale mashina yao.
Yes.
Na kufikia sasa sijui kama mmefanya utathmini wenu kutoka mwezi Aprili ambapo uhamisho huu ulianza mpaka sasa ni kama mwezi hivi, tayari tumeanza kuona athari labda za viwango vya elimu kudorora na athari kwa walimu labda katika hali zao za maisha, tayari tumeanza kushuhudia.
Kwetu sidhani kwamba hayo yameanza kushuhudiwa, kwa sababu tunaamini kwamba malengo au madhumuni ya kuwahamisha hao walimu, mmoja yao ni kuimarisha huduma kwa mwanafunzi. Sasa sisi tunaamini kwamba kazi yetu kama viongozi wa vyama, kazi yetu au jinsi tunavyofanya kazi haiwezi kukinzana na ile ya tume, kwa sababu we are partners. Lazima tu partner, na wakati tu tutakuwa kwenye conflict, wakati tutateta, ni wakati tume inavyofanya kazi yake kwa njia ambayo hatuwezi kukubaliana. So kwetu sisi tunasema kwamba lazima tuhusishwe na jinsi rafiki yangu Bwana Sossion Mheshimiwa Sossion sasa alivyosema ni kwamba walimu wakuu yafaa watofautishe majukumu ya mashirika yao ya KESHA na KEPSHA na jukumu au kazi ya vyama vya walimu vya KUPPET na KNUT. So tunawaambia labda hao wanaenda na, and they have no power to negotiate over such matters. Kwa mambo ya welfare ya walimu, mambo yanayohusu hata hizo transfers, it was wrong.
Naam.
For KESSHA or KEPSHA to go and discuss with the TSC, na tunasikia kwamba walifikia makubaliano kwamba baada ya kulipwa ile marupurupu ya jukumu ambayo sisi tulitetea, responsibility allowance ile kama KUPPET tulitetea kwamba wakishapewa kwanza wanaweza hamishwa anywhere. Unasikia hiyo yalikuwa ni makubaliano kati ya KEPSHA na KESSHA na TSC ambayo haikufaa.
Nyinyi hamkuwa mnayaelewa,
Hatukuwa tunaelewa na hatukuhusishwa hasa.
hamkuhusishwa kwa kifupi.
Yes.
Na tukiangalia pengine kwa mujibu wako na wenu kama KUPPET na vile vyama vingine, ni wakati gani mwafaka mwalimu ama mkuu wa shule anafaa kuhamishwa kutoka shule moja hadi nyingine?
Hiyo ni kazi ya tume ya kuajiri walimu na kuna sababu nyingi zinazoweza kusababisha mwalimu hahamishwe kutoka sehemu moja au hadi nyingine. Na kwetu sisi tunasema mwalimu mkuu hasa katika shule za upili, mwalimu mkuu akishakaa miaka 4, 5, 6 hadi 7, hapa TSC inasema kwamba kama mwalimu amehudumu kwa zaidi ya miaka 9 yafaa ahamishwe. Na nafikiri sisi hatuna shida na hilo, lakini huyu mwalimu pia wakati anahamishwa isikuwe ni kwamba anakuwa punished, kwa sababu kuna walimu,
Na hilo wamaanisha nini kuadhibiwa?
yes, kuna kuadhibiwa, kuna walimu ambao wamekuwa wakihudumu kwenye shule. Unajua pia viwango vya shule vinatofautiana. Kuna shule za county, kuna shule za extra county, kuna shule za kitaifa, na pia kuna idadi ya wanafunzi, kuna idadi ya darasa au bweni, kuna shule za bweni, kuna shule za siku. Mwalimu akihamishwa kutoka shule ya let's say wanafunzi 800 asihamishwe aende kwenye shule ya wanafunzi 200, kwa sababu huyo mwalimu amekuwa na tajriba ya kutosha ya hata kuwahudumia wanafunzi zaidi. Tunasema kwamba hivyo viwango vya shule lazima izingatiwe.
Kwa hivyo hiyo ni kama kumdunisha, kumshusha.
Yes, ukimpeleka kwa shule yenye wanafunzi wachache au ukimtoa mtu kwenye extra county unapeleka kwa county school, huo ni kudunisha.
Aha. Naam.
Kwetu sisi tunaamini kwamba wakati mwalimu anapoendelea kufanya kazi anapata tajriba ya apande juu hata kwa job group.
Apande. Naam, mtazamaji, wacha nikuletee hizi takwimu. Sijui kama mwelekezi wangu utaniwekea angalau ndo tukupe picha na taswira kamili ya idadi ya hawa walimu ambao walihamishwa, tuko na wangapi wakuu wa shule, kabla kuja kumalizia. Na vile vile katika mdahalo mzima nitakuwa na kuhusisha angalau unisukumie pale kwenye Twitter @KTN News @LoftyMatambo, tukitumia hashtag ya leo mashinani. Sema nasi, je, unahisi kwamba uhamisho huu wa wakuu wa shule utakuwa na athari yoyote ama kivyovyote kwa hawa wahusika? Tuko na wakuu wa shule 8542 kote nchini, na mtazamaji, hawa 515 ni wakuu wa shule wa sekondari ambao walihamishwa kote nchini kufikia sasa. Tume ya TSC ilifanya uhamisho huo mwishoni mwa mwezi Aprili mwaka huu. Mtazamaji, 82 walikuwa ni maafisa wa KNUT ambao walihamishwa katika yale mashina yao. 197 walikuwa ni wakuu wa shule za wavulana, 169 wakawa ni wakuu wa shule za wasichana waliohamishwa. Naam, mtazamaji, wakuu wanne wa taasisi waliachishwa kazi kwa misingi ya kutofanya kazi visivyo, alafu wengine wakuu watano wa shule za sekondari wakaachishwa kazi kwa matokeo duni ya KCSE kwa miaka mitatu mfululizo. Hizi ni baadhi ya sababu za hawa wanane, watatu na watano ambao ziliweza kuanikwa pale hadharani na TSC. Alafu katika historia ya uhamisho wa wakuu wa shule za sekondari mwaka 2017 46, mwaka 2016 yani mwaka juzi 246, alafu mwaka 2015 waliohamishwa ni 495. Kulingana na TSC, uhamisho huu mtazamaji unafuata sheria za mkataba za uajiri ambao ulitiwa saini kati ya TSC na vyama vya walimu KUPPET na KNUT. Ndo hali ilivyo hiyo. Bwana Sami, tumeona sababu mbili pale ambazo zimetolewa, wengine hawakuwa wanafanya kazi vilivyo na wengine walikuwa matokeo yamedorora kwa zaidi ya miaka mitatu mfululizo. Vile vile kuna mkataba ambao mlitia saini pale kwamba haya mambo yawe.
Je, huoni kama TSC iko sawa kabisa kwa kutafuta sababu ambazo zipo na vigezo na kufanya shughuli zao hizi?
Yes, na kunaweza kuwa sababu na sababu hatuwezi kupinga hayo. Kwanza kama mwalimu mkuu amesimamia shule zaidi ya miaka 10 na hiyo shule ukiangalia matokeo hasa katika mtihani ya kitaifa yanadorora, wanafunzi hawafanyi vyema katika masomo yao, kuna sababu ya labda tu kujaribu mtu mwingine, kumleta mtu mwingine afanye hiyo kazi, na pia labda ni mazingira, huyu mwalimu abadilishwe huyo mazingira, julikane, ionekane kama anaweza kufanya kazi vilivyo kwa shule ambayo atahamishiwa, atapelekwa.
Atapelekwa. Aha. Augustine Muia anasema kwamba walimu wengi huwa wanawatusi wanafunzi wanavyotaka kwa sababu wanajua maeneo watokako, haswa familia zao, mpaka mwalimu anakutusia hadi babako na mamako, na pia wanapatiwa marupurupu ya usafiri na bado wako karibu na kwao. Kwa hivyo anasema hawa watoke kwao wapelekwe mbali, kwa maana wananijua mimi Matambo, natoka pale, mamangu babangu wanakuzoea, wanakutusi na wanakula marupurupu ya bure na wako kwao. Hiyo ni sababu ambayo inaweza tumiwa katika kuhamisha.
Labda kunaweza kuwa na mambo kama hayo, na kama jinsi hata tunavyosikia katika wale ambao wanasimamia ofisi mbalimbali katika nchi hii, kuna wale ambao wanatumia ofisi zao vibaya, na tunaelewa hata wakuu wengine wanaweza kuwa na majaribu kama hayo.
Naam. Naam.
Mtu anasema niko nyumbani, hakuna mtu ataniguza, nitawa handle hawa watu jinsi ninavyowataka. Na kwetu sisi tungependa kupatia changamoto wale wakubwa wa shule wanaosimamia shule, principals na head teachers, kwamba wakiwa kwenye hizo ofisi wajue kwamba wamepelekwa kuwahudumia wanafunzi na pia kuhakikisha kwamba wana supervise walimu vizuri kwa njia inayofaa. Na hata sisi tunajua unajua watu sio sawa. Kuna walimu wengine wakuu ambao hata wakikaa zaidi ya miaka 5, miaka 6, unakuta kwamba kwa staff rooms walimu wanagawanyika, wengine mara tatu, wengine mara mbili. Alafu kuna kuwa na wale ambao wanaunga mkono wa principal na kuna wale ambao wanapinga principal kwa sababu wamekaa sana na wengine labda kwa sababu ya kuteta kuhusu jinsi mambo yanavyofanyika ya management, inakuwa tatizo hapo.
Kwa maana amekaa sana pale. Naam.
Na kwanza ndugu yangu, kabla tujaendelea, ningependa kurekebisha jambo moja kwamba wakati tulipotia sahihi mkataba vyama vya kutetea walimu ya KUPPET na KNUT, hakuna makubaliano ile ambayo ilisema kwamba baada ya kutiwa makubaliano hiyo makubaliano walimu wakuu wahamishwe.
Rekebisha.
Hiyo sikumbuki na sikuliona mimi.
Haikuwa pale. Manake kulingana na TSC ni kwamba kuna mkataba ambao baada ya kipindi fulani, hata mwenyewe umesema kwamba TSC ina uhuru, ruhusa na kwa mujibu wa sheria kuwahamisha kwa sababu zao. Nafikiri ndivyo inavyosema kwa mujibu wa ile CBA ama ule mkataba ambao ulitiwa saini. Naam.
Ni jukumu lao, lakini kwa haya mambo ya delocalization na jinsi kazi inavyofanyika, labda ile hatukubaliana nayo. Tunajua kwamba kuna jukumu ya TSC, kuna mandates kama as a commission, as an independent commission, kuna jinsi ambavyo inafaa kutekeleza kazi yake. Na sisi kama vyama tunashirikiana na TSC kuhakikisha kwamba hata wanapofanya hiyo kazi yao, wanapotekeleza hiyo jukumu, ikuwe ni ya kuhusisha washikadau wote, na pia ikuwe na utu, ukuwe na maelewano, njia jinsi haya mambo yanafaa yafanyike.
Naam. Naam, shukran sana. Sam, itakuwa narudi kwako baadaye, lakini kwa sasa